Katika PM Sports News hii leo, CAF yaipiga faini Yanga na kuipa onyo kuelekea katika mechi ya Jumatano dhidi ya Marumo. Tanzania yashindwa kutamba katika mechi za kufuzu Olimpiki ya walemavu katika mchezo wa mpira wa kikapu Afrika. Na kimataifa, Ten Hag asema bado hajakata tamaa katika klabu yake ya Manchester United kumaliza nne bora katika ligi kuu ya soka nchini England mbele ya Liverpool. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Karibu tuende katika viwanja vya michezo ambapo tunakusanyia taarifa za kimichezo ambazo zinaweza kutokea kwa siku nzima ya hii leo. Na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba kamati ya nidhamu ya shirikisho ya soka Afrika CAF imepiga faini dola za Kimarekani 35,000, zaidi ya shilingi milioni 80 za Kitanzania, klabu ya Yanga kwa makosa mawili, ambapo taarifa ya CAF imesema kwamba kosa la kwanza ni mashabiki wake kufyatua fataki wakati wa mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers United ya Nigeria, ambapo wametozwa dola 10,000. Ambapo kosa lingine ni madai ya Rivers kwamba basi lao lilivamiwa na kuibiwa fedha dola za Kimarekani 5,200 na kupuliziwa dawa yenye harufu mbaya, wametozwa pia dola 25,000. Pamoja na hayo, CAF imeagiza Yanga baada ya kuingia nusu fainali wanatakiwa kusimamia usalama wa wapinzani wao Marumo Gallants ya Afrika Kusini wakija Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kwanza siku ya Jumatano katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo hatua kali za CAF kwa Yanga zinatokana na mfululizo wa taarifa za matukio ya aina hiyo katika mechi zinazochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini Yanga bado hawajajibu rasmi taarifa hiyo ya CAF na watatolea ufafanuzi hiyo faini kwa mujibu wa kanuni ambazo zimeweza kuwekwa. Tukiachana na taarifa hiyo, tuende katika taarifa nyingine ya mchezo wa mpira cup kwa timu za walemavu, ambapo timu za wanaume na wanawake za Uganda pamoja na Kenya za walemavu zimefuzu mashindano ya Paralympic ambapo yatafanyika mwezi Septemba katika nchi ya Ghana. Mashindano hayo yalikuwa yakifanyika Tanzania kuanzia Aprili 5 hadi 7 katika uwanja wa ndani wa taifa ama Indoor Stadium, ambapo katika michezo hiyo ya Olimpiki ya walemavu Afrika 2023 itakayofanyika katika mji wa Accra kati ya Septemba 3 mpaka 12 itashirikisha fani 8 za michezo ambazo ni riadha, kunyanyua vitu vizito, mchezo wa taekwondo, tenisi ya kiti cha magurudumu ama wheelchair, lakini pia kuna mpira kikapu kwa kiti cha magurudumu, mpira wa wavu wa kuketi na soka ya watu wenye ulemavu wa macho. Katika mashindano hayo Tanzania iliweza kutolewa kwa timu zake zote mbili za wanaume pamoja na wanawake. Tuende katika taarifa za kimataifa, mtazamaji wa PM Sports News, ambapo moja kwa moja katika ligi kuu ya soka nchini England, ambapo kocha wa Manchester United Erik ten Hag amesisitiza kwamba haingilii ama haangalii nyuma kwa Liverpool katika mbio za ubingwa za kuwania nafasi ya 4 ya Champions League baada ya klabu yake kuteleza kwa mara ya pili ndani ya siku 4 tu na kuwafungulia mlango wapinzani wao ama majogoo wa jiji Liverpool. Man United imesalia juu ya Liverpool kwa pointi 1, lakini sasa ina mchezo mmoja pekee mkononi baada ya makosa hivi karibuni ya mlinda mlango wake David De Gea kuwawezesha West Ham kushinda bao 1-0 katika uwanja wa London siku ya Jumapili. Na gumzo limeibuka sana kwa nini kocha anamng'ang'ania De Gea katika kikosi chake, ambapo Ten Hag amesema kwamba kazi haijabadilika kwa wachezaji wake ambao walionekana kuishiwa nguvu katika mchezo huo wa 36 tangu kumalizika kwa kombe la dunia, huku wakienda kutafuta pointi 9 tu muhimu ili kumaliza juu ya Liverpool katika michezo minne iliyobaki. Manchester United imebakiza michezo minne ili kujihakikishia nafasi ya 4 bora, ambapo wanakaribisha Wolves Jumamosi saa 3 usiku, kisha wataelekea kwa Bournemouth Mei 20 kabla ya kumaliza mechi mbili za nyumbani dhidi ya Chelsea pamoja na klabu ya Fulham. Hizo ni mbio za top 4 ambapo pia kuna Newcastle pale aking'ang'ania. Tuende katika taarifa nyingine kule nchini Ufaransa ambapo Paris Saint-Germain ilisonga mbele hadi kufikia ushindi wa mechi tatu waweze kupata taji la Ligue 1 kwa ushindi dhidi ya klabu ya Troyes. PSG walikuwa wakicheza mechi yao ya kwanza kabisa tangu kumsimamisha mchezaji wake bora kabisa katika kombe la dunia Lionel Messi ambaye ana adhabu ya wiki 2. PSG ambao waliingia katika mechi hii wakiwa wamepoteza michezo mitatu kati ya 6 iliweza kupita. Sasa wanahitaji pointi 7 tu ili kuweza kushinda rekodi ya taji la Ligue 1 kwa mara 11 kule nchini Ufaransa. Wako pointi 6 mbele ya klabu ya Lens walio nafasi ya pili, huku mechi 4 zaidi zikiwa zimesalia kuweza kuhitimishwa Kwa Ligue 1 kule nchini Ufaransa. Tuende katika taarifa nyingine ya mchezo wa mpira wa kikapu ambapo James Harden alifunga pointi 42 wakati Philadelphia 76ers wakiwashinda Boston Celtics na kuweza katika muda wa nyongeza na kuweza kusawazisha mechi hizo mpaka hivi sasa kuwa ni michezo 2-2. Kumbuka kuna series 7 za NBA katika kila mechi wanazocheza, ambapo Harden alifunga na kupelekea mchezo katika muda wa nyongeza, kisha akafunga 3 pointer ambapo mrusho mmoja unakuwa na pointi 3, unakuwa unamaliza mchezo kabisa na kuweza kufikisha vikapu 116 kwa 111. Phoenix Suns waliwashinda Denver Nuggets kwa vikapu 129 kwa 124 na kufanya mchezo kuingia katika raundi ya 5 ya ile michezo ya kufuzu ukanda mashariki pamoja na ukanda magharibi ili kuweza kumpata bingwa wa NBA kwa mwaka 2023. Ukanda mashariki na magharibi wanatafuta washindi wao. Baadaye inafanyika fainali moja ya michezo 7 ya kupata bingwa NBA kwa mwaka hapa. Tumaliza katika tennis ambapo Andy Murray aishinda taji lake la kwanza takriban miaka 4 kwa kumshinda Tommy Paul katika mashindano ya ATP Challenger huko Aix-en-Provence nchini Ufaransa, ambapo Mwingereza Murray mwenye umri wa miaka 35 alirejea kutoka seti moja nyuma dhidi ya Marekani Paul na kuweza kushinda kwa 2-6, 6-1 na 6-2. Ni taji la kwanza kabisa la ubingwa la bingwa huyo mara tatu wa mashindano ya Grand Slam tangu ashinde mashindano ya Antwerp mwaka 2019 na taji lake la kwanza katika uwanja wa udongo tangu mwaka 2016 ashinde kule mjini Roma. Wakati huo huo, mchezaji nambari 2 duniani katika mchezo wa tennis Carlos Alcaraz aliweza kuhifadhi taji lake la Madrid Open kwa ushindi wa seti 3 dhidi ya Mjerumani Jan-Lennard Struff katika mashindano hayo ya tennis ya kule Madrid Open. Mwisho wa taarifa za michezo na burudani katika PM Sports News. Kama ilivyo ada, video yetu ya hii leo tunaiona kama ifuatavyo, afu nitakuja kuambia kitu. Unafananisha na wachezaji ambao waliopita wenye vipaji kama hivi, wangekuwa kama huyu, je, ingekuwaje? Hebu tuangalie kwanza. Ya, namna hiyo. Mimi nikimwangalia kijana, kipaji ambacho anacho ni kama cha Gaucho. Sasa Gaucho alicheza katika level ya klabu ya kidunia, lakini kijana kama huyu yupo Afrika ana kipaji kama hiki cha kuchezea mpira. Je, niambie angelelewa katika mazingira kama kina Gaucho angekuwa yuko wapi? Na vipo vipaji vingi sana ambavyo vinafanya matukio makubwa ambao kwa kiyafanya kina Gaucho, JJ Okocha. Ni kuwaendeleza tu vijana kama hao wenye vipaji vya kumiliki mpira na kuweza kupiga zile chenga za maudhi. Mtazamaji wa PMTV pia unaendelea kupata taarifa za kimichezo na burudani kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Tembelea kule utapata taarifa nyingi sana za michezo na pamoja na burudani kule Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Ukiingia utaona hapa, utaandika PMTV TZ, unaweza kufuatilia. Lakini pia hapo unapoingia katika YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi za michezo na burudani. Langu jina naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, na kuacha mpaka time nyingine. Bye bye.